Kwa ajili ya kuchangia kwenye mswada huu. Tutaanza na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, atafuatiwa na Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, Mheshimiwa Abdallah Ali Mwinyi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata nafasi ya kuchangia kama mchangiaji wa kwanza. Awali ya yote ni shukuru sana serikali kwa kuleta mswada huu katika kipindi hiki. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto za kimazingira na kadhalika, masuala haya ya maafa yamekuwa ni ishu kubwa sana sasa hivi, hasa katika baadhi ya nchi zetu hizi ambazo huduma za bima hazijawafikia watu wote. Watu wamekuwa wakiachwa maskini kwa sababu ya matatizo haya. Sheria hii, Mheshimiwa Spika, imekuja kwa ajili ya kutekeleza kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, sera ile ya mwaka 2004 ambayo imejikita zaidi katika mambo manne ya kuzuia, kujiandaa, kukabili na kurejesha hali baada ya maafa kutokea. Sheria ya sasa imezingatia sana kuingiza swala la maafa katika mfumo rasmi wa uongozi. Ndio maana kunakuwa na kamati za maafa kuanzia ngazi za vijiji, kata na kupanda juu, tofauti na hapo awali ambapo maafa yakitokea tunaanza kutazama waziri mkuu yuko wapi, tunaanza kutazama Red Cross wako wapi. Lakini sasa imeingia katika mfumo, kwa hiyo yakitokea maafa tunaanza kutazamana wenyewe kwa wenyewe pale kijijini kwamba tumefanya nini ili kudhibiti hali hiyo ambayo imetokea. Mheshimiwa Spika, sasa ili basi tuweze kufanikiwa sasa sheria hii nayo ifanye kazi, isije ikawa kama ile sura ya 242 tunayoifuta leo. Yako mambo makubwa mawili nafikiri ya kuzingatia. La kwanza ni swala zima la elimu juu ya kusimamia haya maafa yanapotokea. Na iko kwenye ngazi mbili. Ngazi ya kwanza ni mashuleni, na mashuleni isifanyike tu kwa kutumia choki na ubao, lakini iwe ni halisia katika maana kwamba tuwatumie hasa jeshi la zimamoto na uokoaji kuja mashuleni na kufanya zile drills, kuwaonyesha kabisa watoto nini cha kufanya janga linapotokea. Kwenye jimbo langu la Mwanga, Mheshimiwa Spika, yaliwahi kutokea majanga ya moto mashuleni mara tatu mfululizo ndani ya kipindi cha wiki moja. Hii ilidhihirisha kabisa kwamba vijana wale hawakuwa na elimu yoyote ya kukabiliana na maafa haya, kwa sababu kama wangekuwa na elimu hiyo basi ilipotokea shule ya jirani, na actually moja ilitokea kwenye shule moja, bweni la wasichana, baadaye ikatokea bweni la wavulana. Wangekuwa na elimu kidogo basi ingewasaidia hata katika kukabiliana na lile lisingejirudia kiasi hicho. Kwa hiyo la kwanza ni elimu huko kwenye mashule watoto wanapokwenda. Lakini la pili ni kwenye hizi kamati ambazo tunaziunda. Haitasaidia chochote kama tukiunda kamati ya maafa pale kijijini au kwenye kata, lakini tusipowapa mafunzo ya kutosha. Ile majanga maafa yatakuwa yanatokea, lakini hawana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo lazima tuzingatie sana mafunzo kwa hawa. Na la tatu ni uwekezaji katika maana ya vifaa vya kushughulika na mambo kama haya. Utakuta wilaya nzima au hata wilaya mbili tatu zinazopakana hazina hata gari moja la zimamoto. Ningependekeza kabisa kwamba serikali ihakikishe kwamba kwa kuanza tu angalau kila wilaya iwe na gari la zimamoto lililo kwenye hali nzuri, linalofanya kazi vizuri. Lingine, Mheshimiwa Spika, ni kwamba suala hili la maafa ni suala mtambuka. Linahitaji ushirikiano na linahitaji uwekezaji kwenye kila sekta. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, sasa hivi serikali imepeleka fedha nyingi sana kwenye maeneo mbalimbali ya ujenzi, lakini fedha hizi hazitazuia mafuriko, mvua nyingi kunyesha. Sasa ni lazima wataalamu wetu wanapotumia fedha hizi kujenga kama ni barabara au majengo, lazima wazingatie kwamba haya maafa yanaweza yakatokea wakati wowote ule. Kwa hiyo ni vizuri tuhakikishe, kwa mfano kwenye halmashauri zetu, tusitegemee kuwa na mainjinia peke yao wanaweza wakafanya kitu ambacho kinaweza kuwa kikamilifu. Lazima tuhakikishe tuna wale wasanifu majengo, maarchitect, tuhakikishe tuna quantity surveyors, halafu ndio na mainjinia wawepo, ili ile kazi inapofanyika asitokee mtu akuja kumlaumu mwenzake kwamba kweli ramani ilisema hivi lakini quantities hazikuwa zimezingatiwa. Lakini lingine ni kuwawajibisha pia hawa ambao wanajenga miundombinu ambayo haiwezi kukabiliana na majanga. Inabidi uwajibikaji uwepo. Fedha zile za retention kwenye miradi ya barabara zitumike ipasavyo, zibakie kukarabati ile miundombinu inapokuwa Baada ya kujengwa. Lakini lingine ni swala la research, la utafiti. Ni vyema utafiti ukafanyika. Kwa mfano, kuna maeneo mengi tunapata maafa yanayotokana na majanga. Utakuta kwamba eneo lile lingeweza likastawi mazao yanayostahimili ukame, lakini hakuna utafiti uliofanyika, wale wakulima wakashauriwa wakalima kitu ambacho kinaweza kikakabiliana na hali ambazo tunazo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi kwa kumalizia tu niseme kwamba kwa kweli mswada huu umekuja wakati mwafaka. Tunahitaji sana haya yaliyoko ndani ya sheria hii, lakini la muhimu ni utekelezaji wa kuzingatia masharti ya utekelezaji wa yale yaliyosemwa humu, vinginevyo tunaweza tukajikuta baada ya muda tunaifuta tena kama tunavyofuta hii sura ya 242. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa.